Shalom, shalom watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo popote pale ulipo na unaponisikiliza leo, nataka nikufundishe aina ya tendo la ndoa inayoruhusiwa kwenye ndoa. Aina ya tendo la ndoa inayoruhusiwa kwenye ndoa. Si kila tendo au si kila zinaa au si kila mapenzi yanaruhusiwa kwenye ndoa. Kuna vitu lazima uvielewe kulingana na maandiko, kwa sababu usipojua ina maana, au usipojua kibiblia, baadaye kile kitendo unachokifanya kinaweza kiharibu, kikukoseshe mbingu, kikoseshe hatima yako na kifunge nyota na mwenendo wa maisha yako. Ukisoma kitabu cha Waebrania 13:4 anakuambia ndoa na iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi, bali waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Sasa kuna vitendo vinne vya kujamiana ambavyo lazima vimepigwa marufuku na Biblia, ambavyo ukiwa unaviendekeza kwenye maisha yako basi vitakukosesha mbingu na kukuharibia maisha. Tendo la kwanza ni tendo la uzinzi, ukisoma kile kitabu cha Mathayo 19:9, lakini pia Kutoka 20:14, lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Yakobo wa kwanza, Yakobo ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka 20:14 anakuambia usizini. Lakini pia kitendo cha pili kinachokataliwa kwenye ndoa ni utatu. Utatu kivipi? Kwamba unakuta kwamba mpo watu watatu au zaidi ya watu wawili kwenye mahusiano ya kimapenzi. Unakuta ni mtu mmoja una mahusiano ya zaidi ya mtu mmoja kingono, na hii tunaiona kwa Yakobo akiwa na watu wawili, mtu na dada yake. Sasa haya yote ni matendo ambayo hayampendezi Mungu. Soma kitabu cha Mathayo 19:3 mpaka 10. Lakini pia tukisoma kitabu cha Mathayo 19:4 mpaka 6 tunaona yeye aliyewaumba hapo mwanzo aliwaumba mume na mke. Akasema kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo wao si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Lakini kitu cha tatu, uzinzi wa kweli au pornography. Kama unatumia pornography, hiyo ni milango ya kusababisha mapepo kwenye ndoa yako. Kuna wanandoa wengi ndoa zao zimeanza kupata changamoto kwa sababu style na vitu mbalimbali wanaiga mitandaoni, wanaangalia pornography, wameshakuwa addicted. Kumbuka wale unaoangalia wale ni agent wa shetani. Kwa hiyo unapoangalia, ina maana unaingiza roho chafu kwenye mwili wako, kwenye mawazo yako, kwenye fikra zako, kwenye maisha yako na kwenye ndoa yako. Kwa hiyo ndoa yako itaharibika na giza litaingia. Kwa hiyo acha moja kwa moja kuangalia pornography mitandaoni na kujichua kwenye ndoa. Lakini kitu cha mwisho cha nne ni ubakaji. Ubakaji ni kitu ambacho kinahusisha zinaa au tendo la ndoa au tendo ambalo halina ridhaa ya wanandoa. Maandiko anasema kusoma Wakorinto wa kwanza 7:4 mpaka 5, anakuambia kwa maana mke hana amri juu ya mwili wake bali mmewe, vivyo hivyo mme hana mamlaka juu ya mwili wake bali mke anao. Msinyimane isipokuwa kwa kukubaliana, kwa makubaliano ya kitambo tu. Unaona kwamba msinyimane lakini mkubaliane. Kwa hiyo mkiona mnakuja kushiriki tendo la ndoa kwa kulazimishana, ina maana hicho kitu chochote ni kitu kibaya. Kuna watu wengine pia wanafanya zinaa ambazo hazifai. Muda mwingine wengine wanatumia midomo kufanya zinaa, wengine wanatumia ulawiti kufanya zinaa, wengine wanatumia labda ufilaji kufanya zinaa, wengine wanatumia midoli ya zinaa kufanya tendo kwenye ndoa. Hayo yote ni mambo ya kishetani ambayo kibiblia hayajaelezwa. Kwa hiyo kama unatumia hayo yote kwenye ndoa yako na wewe ni Mkristo na wewe ni mwamini, jua unamkufuru Mungu na wenda hilo litakupeleka jehanamu. Kwa hiyo acha haraka sana. Sasa nataka nikufundishe kigezo Sahihi cha kuangalia pale unapoamua tendo la ndoa kwenye ndoa. Ni mambo gani yazingatiwe? Cha kwanza, lazima uangalie, je, lile tendo la ndoa linaenda na maandiko kwamba linafanyika kati ya mtu mume na mtu mke? Lakini cha pili, je, lina faida? Lina faida mnaposhiriki, lina faida au linaleta madhara kwenye mahusiano? Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 6:12, Paulo anasema kwamba vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vitu vyote vinanisaidia. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Lakini kitu cha tatu, lazima uangalie, je, kuna ridhaa ya pamoja? Kwa sababu watu hawatoweza kutembea kwa pamoja isipokuwa kama wamekubaliana. Kwa hiyo lazima uangalie ni ndani ya ndoa. Je, mnamheshimu Mungu katika ndoa? Je, unaheshimu mipaka ya mwenzi wako? Je, mnaweza kwenda kibiblia kwenye mipango ya ndoa na kila kitu mnachokifanya? Kwa sababu kufanya tendo la ndoa litakuwa na raha kama linahusika kwenye ndoa na linafanywa kwa usahihi kulingana na maandiko matakatifu. Kwa leo jichunguze, jifanyie tathmini. Kama kuna kitendo chochote kisichofaa, ina maana kiondoe ili tendo la ndoa liwe ni la kimungu na liweze kuleta matokeo mazuri na kuja kuwapeleka mbinguni. Naitwa Apostle. I love you so much. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri. Mungu atakusaidia, lakini pia tuna maombezi kama unahitaji kuombewa, kama unahitaji kukombolewa, na ili roho chafu zikuachie na roho wa Bwana akufunike. Nawapenda. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.